Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Siku ya jana Yesu alisema kwamba hakuja kutengua sheria bali amekuja kuikamilisha. Na leo anatuingiza ndani kwenye zile amri za Mungu, anajaribu kufafanua kwa undani. Anaenda zaidi ya ile hali ya kawaida ambayo tumekuwa tukisoma tu, pengine usizini, usifanye hivi. Yesu anatuingiza ndani zaidi na anatukazania kwa sababu anajua moja ya hasara kubwa sana duniani ambayo mwanadamu anaweza kupata ni kuipoteza roho yake, roho yake kutupwa jehanamu. Yesu anasema ukimtazama mwanamke, ukimwangalia kwa tamaa, tayari umekwisha kuzini naye ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, maneno kama haya yanashtua. Unaweza kusema sasa, ina maana tukutana na mwanamke pengine tuangalie juu au tuangalie pembeni, tusitazame, au pengine mwanamke akikutana na mwanaume aangalie pembeni. Yesu hana maana hiyo. Yesu ana maana kwamba tuchunge mawazo kabla dhambi haijaja kwenye uhalisia, kabla dhambi haijatendwa, kuna mbegu inayoanza. Mawazo unaanzia kichwani, yanaanzia ndani ya moyo wa mtu. Kabla hujatenda tendo lolote, huwa unaanzia ndani. Yesu anataka tuue ile mbegu ya mawazo yetu mabaya yanayoanzia ndani. Ukiweza kuiua hii mbegu ya mawazo mabaya, hutakubali, haitakuwa, haitagerminate, haitaota ili itoke nje kutenda dhambi. Kwa hiyo kwa kitu chochote kiovu, kama ukiweza kukizuia ndani, ikiwa katika hali ya mawazo, kabla hakijatoka nje, hutatenda. Kwa hiyo Yesu anataka tupambane na tukate. Unaweza kukata marafiki wabaya, kufanya nini, mawazo mabaya, hayo yote ni ya kukata na ya kuyachoma, yaani kuhakikisha kabisa tunayamaliza kabla hayajaja nje. Ndugu zangu, kukata sio kitu kirahisi, inahitaji sadaka, kujikubali na kujitazama na kuamua kuondoka mazingira ambayo yatakufanya utende dhambi. Yesu anataka tuchunge mawazo yetu. Anatutaka sisi tuachane na mawazo mabaya yanayotufanya sisi tuingie kwenye dhambi. Kila mmoja apambane. Ikiwa ni mazingira, hali fulani, mtu ambaye kila siku anakufanya uende kwenye dhambi, lazima uwe tayari kukata. Chunga mazingira ambayo yatakufanya uingie kwenye dhambi. Katika somo la kwanza tunamsikia Nabii Eliya akiutafuta uso wa Mungu. Kama wimbo katika tunatuambia, Bwana usinifiche uso wako. Alikuwa ni maneno ya Daudi. Lakini kwa leo ni Eliya ndiye anayemtafuta Mungu baada ya Jezebel mke wa Ahabu kumkimbiza Eliya. Eliya anakimbia, ameenda kujificha kwenye pango katika mlima Horebu. Na akiwa kule anategemea auone uso wa Mungu katika pengine anapita dhoruba mbalimbali, sijui matetemeko, anategemea pengine atauona uso wa Mungu katika hali hizo, lakini anauona uso wa Mungu katika hali ya utulivu. Hata sisi pia tunaweza tukawa na maadui wanaotukimbiza. Maadui wanaotukimbiza kila siku pengine ni hali mbaya ya uchumi, wakati mwingine magonjwa, hata wakati mwingine uwivu wa watu, uwivu mbaya wa watu, chuki tunazokutana nazo kazini. Hizi zote kwa kweli zinatukimbiza. Ni kama tunakimbia, tunatamani kujificha kwenye pango. Lazima tumwambie, tutafute uso wa Mungu kama Eliya. Na tuangalie sana wakati tunamtafuta Mungu, tunaweza tukawa tuna kiwewe chetu. Tukawa pengine kama Eliya tunafikiria tutamuona kwenye moto, pengine tutamuona kwenye dhoruba fulani, pengine tutamuona Mungu katika hali fulani, akija akiwapiga waovu ambao wanatutesa, tuone labda akawashushia moto. Hapana, Mungu anakuja katika utulivu. Wakati mwingine anakuja katika hali ya kumsaidia yule mtu, anabadilika, anakuwa mtu mwema. Kwa hiyo leo tumuombe Mungu atusaidie, tutafute uso wake, tumfahamu. Wakati maisha yanatupiga, tunakimbizwa na mambo ya dunia, tunateseka, tuna maumivu makubwa, basi tutafute uso wa Mungu katika utulivu. Kiwewe chetu, hasira zetu, pengine au hali fulani isitufanye tumpangie Mungu cha kufanya, pengine kuwateketeza wale maadui zetu. Tunaona leo Mungu anamwambia Eliya, nenda, nenda kampake mafuta Hazaeli mfalme, awe mfalme. Anaenda kumwambia nenda kampake tena Jehu mfalme wa Israeli. Lakini pia anamwambia nenda kamwandae atakayechukua utume wako Elisha. Ndugu zangu, hapa tunajifunza, tunaona Eliya ataenda kumwandaa pia Elisha ambaye atachukua utume wake. Na sisi tusiogope kuandaa watu ambao wataturithi baadaye. Na wakati tukiwa kwenye uongozi pengine tuna hakikisha tuna wasuppress wale ambao tunaona wanaweza kuja kutuchukulia madaraka yetu baadaye. Hapana, andaa mtu wa kukurithi. Unaona leo Eliya anaambiwa nenda kaandae Elisha, ampake mafuta.
Umwandae kwa ajili ya kuwa nabii badala yako. Ndugu zangu, na sisi tuwe tayari. Andaa mtu wa kukurithi hapo ulipo, hautakaa milele. Kiwewe chetu kisije kikatufanya tukafikiri kwamba kila kitu ni sisi tunaweza kufanya. Hapana, Mungu anatutaka na sisi tuandae watu wa kuturithi. Dunia hii isikufanye ukashindwa kumtumikia Mungu vizuri. Kata ile tamaa ya kutaka kubaki kwenye madaraka daima. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.